Rest in peace. Carrying on with other stories, residents of Ngeteti and Kianjege villages in Githunguri constituency, Kiambu, are expressing growing concern after River Kaminditi burst its banks, with the rising waters now edging closer to their homes. The residents say the situation has caused fear among families as the water levels continue to increase, putting lives and property at risk. They say one of the bridges commonly used to cross the river has already collapsed after being swept away by swollen waters, disrupting transport and movement within the area. The damage has interfered with daily activities, forcing some residents to look for alternative and often dangerous routes.
Mvua imekuja, hii karavati ikafunga, vile maji ilikuwa inateremka ikasimama. Sasa ndio hii mto ikasimamia hapa, maji ikakataa na kukosa kwa kwenda.
So kitu ya kwanza tunataka hii maji ikuje iondolewe kwa haraka sana, itoke kwa hii mto iende kwa dam. Secondary, akishamaliza kuondoa hiyo maji, waanze kujiuliza how can we build a modern bridge ambayo wakaaji wa hapa watakuwa wanavuka bila tatizo yoyote. Hiyo itasaidia hata mvua ikiwa kubwa namna gani, hakuna siku itakuja ku affect your bridge, sababu itakuwa imejengwa ni ya kisasa, itakuwa juu, barabara itakuwa juu, maji itakuwa inapita chini.
Na tunaomba serikali itutengenezee hii daraja kwa sababu kuna watu ambaye kuna watoto wanaenda shule upande hii na wengine wanatoka pande hii wanaenda hivi. Kwa hivyo ombi yetu kwa serikali itutengenezee hii daraja kiharaka sana.
Meanwhile, over 400 students from Josh Olum Primary School in Nairobi